Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini miongoni mwa yale ambayo tunayazungumza kwa wakati huu ni pamoja na kile alichokizungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin akiwaambia watu wa Magharibi kwamba wapeleke mifumo yao ya ulinzi huko nchini Ukraine, ikiwemo pia hata ile ya Terminal High Altitude Air Defense THAAD, ili ashindanishe na kombora lake la Oreshnik. Lakini swali ni je, Oreshnik itaweza kupambana dhidi ya ulinzi wa makombora ya kutoka Magharibi? Au ni nani atakuwa mshindi kati ya Oreshnik au ulinzi wa makombora kutoka katika mataifa ya Magharibi? Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza kufanyika kwa pambano la kiteknolojia kati ya bidhaa za majengo ya kijeshi ya viwanda vya Urusi na vile vya Magharibi mtawalia. Amerejelea wachambuzi wa Magharibi ambao walilitia shaka uwezo kombora lake la masafa ya kati la Oreshnik la Urusi, ambapo Putin wakati wa kipindi chake cha kila mwaka cha maswali na majibu cha mstari wa moja kwa moja alijitolea kupunguza wasiwasi wao kwa jaribio rahisi. Pendekezo lake lilikuwa rahisi: wacha wachambuzi hao wa Magharibi wachague kituo mahali fulani huko Kiev. Kwa mfano, wapeleke mfumo bora wa ulinzi wa anga na wa kuzuia makombora ambao Magharibi inapaswa kutoa kulinda kituo hiki, na kisha kuona kama ulinzi huu unaweza kukabiliana na kombora la Oreshnik. Matokeo ya jaribio kama hilo, hata hivyo, tayari yanaonekana kuamuliwa, kwani hakuna hata moja kati ya vikosi vya ulinzi vya makombora vya Magharibi vinavyoweza kumnasa Oreshnik wa Urusi. Mchambuzi wa kijeshi Alexei Leonkov aliambia shirika la habari la Sputnik huko nchini Urusi kwamba vizuia makombora kutoka nchi za Magharibi zimeshindwa kabisa kuzuia kombora hili la Oreshnik. Hata hivyo, THAAD ya Marekani inatajwa kwamba ina uwezo mkubwa wa kuweza kudungua makombora, lakini pia ina mfumo wa ulinzi wa kombora wa Arrows 3 wa Israel ambao pengine unaweza kuchukua kombora la hypersonic la kizazi cha kwanza kama vile Kinzhal na Zircon, lakini pia walidai kwamba wana nafasi ya kuweza kulizima na kulinasa kombora la Oreshnik, silaha ya kizazi cha pili ya hypersonic, alisema mchambuzi huyo. Lakini pia amesema kwamba kulinasa kombora la Oreshnik kunahitaji kuwa na ulinzi hatari zaidi, kwa sababu kombora hili kwa namna moja ama nyingine kuna wakati lisionekane katika mifumo ya rada. Mifumo ya ulinzi wa anga kama vile Iris-T ya Ujerumani, SAMP-T ya Ufaransa au NASAMS ya Marekani, lakini pia ya Norway haitakuwa na nguvu dhidi ya kombora hili la Oreshnik pia, hata kama wangetumia mzigo wao wote, Leonkov aliongeza. Kuhusu Patriot maarufu, Leonkov alikumbuka jinsi mfumo mmoja kama huo wa ulinzi wa anga huko Kiev uliishia kurusha viunga vyake vyote 32 kwenye kombora linalokuja la hypersonic la Kinzhal na kushindwa kulipiga kabla ya kuharibiwa na Kinzhal hiyo hiyo. Ingawa ulinzi wa anga wa Magharibi unaweza kuongeza viingilia kati kuelekea shabaha zinazoruka kwa kasi ya takribani Machi 2.5, Oreshnik hupiga mbizi kwenye shabaha yake ya Machi 12. Silaha hizi kwa hivyo zinaweza kuona Oreshnik, lakini bado zisiwe na uwezo wa kufanya chochote juu ya kombora hilo la Oreshnik. Hata hivyo, ukweli ni kwamba Oreshnik inaendesha kila mara kwa kasi ya hypersonic wakati inapokaribia lengo lake la kufanya shambulizi. Hata hivyo, haiwezekani kwa ulinzi wa aina yoyote katika nchi za kimagharibi kuweza kulidungua kombora la Oreshnik. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin amehitimisha kwa kusema kwamba kama nchi za kimagharibi zitakuwa na mpango wa kuweza kupambana na Urusi, waandae mifumo yao yote ya ulinzi, waiweke pamoja, na wakati huo huo Urusi irushe kombora lake moja tu la Oreshnik, halafu waone ni namna gani mifumo yao ya ulinzi inaweza kulidungua kombora hilo la Oreshnik. Putin katika mazungumzo yake na waandishi wa habari siku ya Alhamisi amesema kwamba kama nchi hizo za magharibi zina wasiwasi na zinaamini kwamba wanaweza kupambana na kombora hilo la kizazi kipya, basi wanapaswa kupeleka mifumo yao yote ya makombora ndani ya taifa la Ukraine, halafu mapambano yaanze. Urusi irushe makombora yake ya Oreshnik na magharibi waweke vizuia makombora hivyo ili waweze kuona ni nani atakuwa mshindi. Basi mtazamaji, kwa mujibu wa rais wa Urusi anadai kwamba kombora lake haliwezi kunaswa, lakini watu wa magharibi wanasema kwamba ni kombora la kawaida ambalo linaweza likanaswa kwa namna moja ama nyingine. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, nasi tutakuwa tukikujuza haya yote kupitia hapa hapa, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.